Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea ili upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea huko kushika kasi katika ulimwengu huo wa vita. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anakabiliwa na wasiwasi kwamba Urusi inapanga njama ya kumuua, shirika la habari la Reuters limesema likimnukuu afisa wa ngazi ya juu wa Ulaya. Kulingana na afisa huyo, vitendo na matamshi ya Zelensky anamuonyesha akizidi kuwa na mshangao kuhusu uwezekano wa jaribio la kumuua na kuvuruga uongozi wa Ukraine na Urusi. Zaidi ya hayo, maafisa wa Ukraine na Magharibi ambao hawakutajwa majina wanasema kwamba Zelensky amekuwa mgumu na mwenye maamuzi zaidi, asiyestahimili makosa na maafisa wa Ukraine, huku kukiwa na mfadhaiko wa kila saa na uchovu katika serikali inayonyimwa usingizi. Waziri mkuu wa zamani wa Israeli Naftali Bennett alisema mnamo Februari 5, 2023 kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin amemhakikishia mwanzoni mwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine kwamba hakuna tishio la kimwili kwa Zelensky. Alisema kuwa baada ya mazungumzo na Putin alimpigia simu kiongozi wa Ukraine kuwasilisha maneno ya Putin. Muda mfupi baada ya hapo, Zelensky alichapisha video ambapo alisema kwamba haogopi chochote. Kremlin hata hivyo ilikataa kutoa maoni juu ya maneno ya Bennett. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Urusi haijui lolote kuhusu mpango wa amani wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kuhusu Ukraine, lakini Moscow inazingatia kwa makini taarifa zake zote za umma. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov anasema Ijumaa. Hapana, hatujui lolote kuhusu hilo, Ryabkov alisema kwenye kituo cha television cha Channel 1 cha Russia, akijibu swali kuhusu mpango wa amani wa Trump kuhusu Ukraine. Nadhani itakuwa sawa kusema kwamba ishara zozote tunazopokea kwa umma kutoka kwa rais wa zamani wa Marekani tunafuata kwa karibu sana. Kulingana na mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu, Urusi daima inafuatilia mawasiliano yaliyoanzishwa na viongozi wa kigeni wanapokuwa Marekani. Hatuongelei umuhimu wa yeyote kati yao, tunatambua upeo wa kile kinachojulikana kama jambo kuu la Washington kuhusu mamlaka yake shirikishi na ya kujitolea, Ryabkov aliendelea. Hapo mwanasiasa yeyote mwenye shauku anayejiamini na anayejiamini anaweza kuwekwa sawa na mkondo wa kawaida haraka sana. Ninaposema hivi sizungumzii Trump, mwanadiplomasia wa Urusi alisema, akiongeza kuwa Urusi haina upendeleo wowote. Hatuwezi kuwa nazo, tunajitenga na haya yote na kuchukua msimamo kama mwangalizi wa nje, aliendelea. Lakini ukweli ni ukweli, mfumo ulioanzishwa na Wamarekani ni wa kutisha. Imethibitishwa mara nyingi, na hii ndiyo sababu ningependelea kujiepusha na kutoa taarifa kwamba mgombea X angeunga mkono moja kwa moja mkondo wa awali wa sera za nchi, wakati mgombea Y angejaribu kuzibadilisha, Ryabkov alisema. Mwanadiplomasia huyo aliongeza kuwa ni baada tu ya matokeo ya uchaguzi wa rais wa Marekani kutolewa asubuhi ya tarehe 6 Novemba ndipo ingekuwa na maana ya kutoa taarifa nyingi au chache zenye uthibitisho kuhusu kile kinachowezekana na kisichowezekana. Marekani imeingia kwenye mjadala mkali kuhusu uwezo wa kimwili wa Biden kubaki rais baada ya Atlanta kuandaa mdahalo wa kwanza kabisa wa uchaguzi wa televisheni wa Marekani kati ya kikao na rais wa zamani mnamo Juni 27. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile, mikataba kuhusu Ukraine lazima iwe tata, isiangazie masuala ya kibinafsi yakitenganishwa na muktadha wa kimataifa, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema, akijibu swali ikiwa Kremlin itakataza chaguo la kurejea kwenye mpango wa nafaka. Kremlin haikatai makubaliano yoyote. Rais Putin amerudia kusema kwamba yuko wazi kwa mazungumzo, yuko wazi kwa majaribio yoyote ya kufikia makubaliano, kwa kuzingatia mtazamo fulani wa ulimwengu ambao tumezungumza, na rais yuko wazi kwa mazungumzo, lakini tu ikiwa masuala yote yataangaliwa kwa njia tata, msemaji huyo alisema. Kulingana na Peskov, haiwezekani kuchambua masuala ya kibinafsi kutoka kwa muktadha wa jumla wa hali ya sasa. Kila kitu lazima kitazamwe kwa njia ngumu. Huu ni msimamo wa Rais Putin ambao ameuzungumzia mara kwa mara, msemaji huyo alihitimisha. Sasa tuangalie jarida la New York Times. Linasema Ukraine haitaweza kuanzisha mashambulizi makubwa mwaka huu, kwani huenda ikachukua miezi kadhaa kwa nchi za NATO kutimiza ahadi zao za msaada wa kijeshi. Gazeti hilo linasema likiripoti huku likinukuu vyanzo vya muungano huo.
Walieleza kuwa uwasilishaji wa misaada kwa Ukraine unaweza kucheleweshwa kwa sababu nchi za NATO bado hazijaweza kuanza uzalishaji na ununuzi wa silaha fulani kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Kulingana na gazeti hilo, mzozo wa Ukraine umemaliza akiba ya silaha za nchi za NATO na kudhihirisha kutokuwa na uwezo wa serikali na makampuni ya ulinzi katika nchi za magharibi kuongeza uzalishaji wa silaha. Vile vile, maamuzi ya NATO ambao ni washirika wa karibu kwelikweli wa taifa la Ukraine yaliyofanywa katika mkutano wa kilele katika maangamizi. Vile vile, nchi za NATO ziliadhibu Ukraine kuendeleza vita ambavyo vinaharibu uchumi wake na idadi ya watu. Wameiadhibu nchi hiyo kuangamizwa kabisa. Mtaalam Ana Teresa kutoka chuo kikuu cha Metropolitan Mexico anasema. Kulingana naye, mkutano wa kilele wa NATO ulionyesha wazi kuwa muungano huo unaamua kuendeleza vita vya wakala dhidi ya Urusi hadi Ukraine ya mwisho. Natumai, Del Cid alisema watu wa Ukraine wanaamua kuwa wametosha na kuinuka dhidi ya vita hivi ambavyo vimeleta kifo, umaskini na kukata tamaa kwao. Alielezea ukweli kwamba Ukraine bado ni sehemu ya NATO kama feli kubwa zaidi ya nchi, licha ya idadi kubwa ya wanajeshi wa Ukraine waliouawa katika vita hivi vya mateso ambavyo nchi za magharibi zimekuwa zikiendesha. NATO imejitenga na ukweli, wako katika hali ya kufadhaika bila kujua la kufanya, wanaonekana kukata tamaa, Gutierrez Del Cid alihitimisha. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba uangalifu maalum uliotolewa kwa Urusi katika tamko la mwisho la NATO ni jaribio la serikali ya Biden kuhakikisha uungaji mkono endelevu kwa Ukraine ikiwa nguvu itabadilika katika ikulu ya White House. Mwanasayansi wa kisiasa wa Uturuki Hassan Selim anasema katika tamko hili msisitizo kwa Urusi ni mkubwa kuliko hapo awali. Nadhani kuna sababu mbili. Kama unavyojua, NATO ilifanya uamuzi wa kutoa msaada wa kijeshi wa dola 40 kwa Ukraine. Hili lilipewa nafasi maalum katika tamko, hivyo kwamba serikali za nchi za muungano huo zinaweza kuhalalisha hatua kama hizo kwa wapiga kura wao. Wakielezea hili mbali na tishio kutoka kwa Urusi. Sababu ya pili ni kwamba uchaguzi unakuja nchini Marekani na utawala wa Biden unajaribu kuweka suala hili mbele, mchomaji wa ajenda ya NATO. Hata kama nguvu itabadilika mikononi mwa Marekani, dhamana ya kuunga mkono Ukraine katika ngazi ya taasisi ya muungano itabakia. Amesisitiza kuwa ingawa tamko hilo linataja vitisho vya nchi nyingine kama vile Iran, China na Korea Kaskazini, tishio la Russia linapewa kipaumbele maalum. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rostelecom inatangaza kwamba Google inakabiliwa na matatizo ya kiufundi nchini Urusi ambayo yanaweza kuvuruga huduma ya YouTube nchini humo, kulingana na taarifa kutoka kwa kampuni kubwa ya mawasiliano. Rostelecom inaarifu kuhusu uwepo wa matatizo ya kiufundi katika kazi ya vifaa vinavyomilikiwa na Google na kutumika kwenye miundombinu ya mtandao ya uendeshaji. Taarifa hiyo ilisema YouTube inamilikiwa na Google. Mfumo huo uliondoa chaguo lake la usajili wa premium kwa mtu yeyote anayeishi Urusi mnamo Machi 2022 baada ya operesheni maalum ya Urusi kuanza nchini Ukraine. Kampuni hiyo kubwa ya video ilisitisha uchumaji wa mapato kwa watayarishi wa maudhui kutoka Urusi, huku Google ikizima utangazaji uliolengwa kwa wakazi wa Urusi kwenye mtambo wa kutafuta na jukwaa la video. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.